Okay, naweza kukushauri jambo ambalo pengine linaweza likakusaidia na likakuweka huru zaidi. Unajua katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinapita na vinatusababishia labda watu kubadilika tabia au watu kuwa na hali fulani ambazo pengine mwanzo tuliwaona kwamba hawako katika hali kama hizo, lakini ni kwa sababu ya mabadiliko ya maisha. Leo unaweza kukuta mtu ana kazi, kesho hana kazi. Kwa hiyo usitarajie vile alivyokuwa wakati ana kazi na kipindi ambacho hana kazi yuko hivyo hivyo. No, lazima kutakuwa kuna mabadiliko makubwa. Sasa kwa maelezo ambayo unayonipa ni kwamba we hutakiwi kumjaji chochote huyo mtu. Yaani hutakiwi kumjaji chochote kwa sababu ili umjaji mtu ni lazima ujue uhalisia wa matatizo ambayo yuko nayo. Lakini kama hujui uhalisia wowote wa matatizo ambayo yuko nayo, sifikiri kwamba ni njia nzuri ya kuweza kuanza kumhukumu kwa vile ambavyo anavyovifanya. Kitu kikubwa ambacho takiwa ukifanye kwa sasa hivi ni kuangalia, je, ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Lakini nikushauri jambo na nitakushauri mambo matatu ambayo pengine yanaweza yakakusaidia wewe leo na kesho pia. Wanasema unapotaka kumjaji mtu kwanza au kumhukumu mtu, lazima kuna mambo matatu ambayo wewe unatakiwa uyajue kwake. Kwanza unatakiwa kufahamu kwamba yeye sio roboti. Yaani yeye ni mtu ambaye ana akili timamu, ni mtu ambaye anafikiri, ni mtu ambaye anafanya maamuzi yake. Kwa hiyo unapokwenda kuonesha kwamba wewe unataka maamuzi yako wewe ndo wayasikilize, ni jambo ambalo ni gumu sana. Kwa hiyo lazima umpe nafasi mtu kabla hujamhukumu katika jambo lolote, umpe nafasi kwanza yeye mwenyewe atoe maamuzi katika akili yake. Sawa, inawezekana akawa ni mkeo, inawezekana akawa ni mumeo, lakini inawezekana akawa rafiki yako. Lakini pia hutakiwi kumfanya kwamba yani umpeleke vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo ambalo makini sana natakiwa ulizingatie kwamba yeye kwanza sio roboti. Lakini kitu cha pili ambacho unachotakiwa ukizingatie, pengine kipindi ambacho wewe unamhitaji yeye hayuko tayari kufanya kile ambacho wewe unakitaka. Pengine unamhitaji labda ukae naye, uzungumze naye, pengine kuna hali fulani ambazo zimemkuta yeye zinamsukuma kuweza kuto kukaa pamoja na kuweza mkazungumza. Kwa hiyo lazima wewe ufahamu kwamba huyu hali aliyokuwa nayo au mazingira ambayo yuko nayo sasa hivi pengine hawezi kuzungumza na mimi. Sasa ukifahamu hili, kwa maana utampa nafasi kubwa sana mtu ya kuweza kujiweka sawa ili arudi katika ile mudi yake aliyokuwa nayo. Lakini ukianza hajafanya kitu au hivyo ambavyo unavyohitaji wewe hajakifanya, unaanza kumsema, unaanza kumtukana, naona hii ni njia mojawapo ya kumkimbiza na kumfanya yule mtu akuchukie. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie kwake kwa sasa hivi kwamba ni lazima ujue kwamba pengine hajafanya maamuzi ambayo wewe unataka maamuzi hayo ayafanye, au kipindi hiki hayuko tayari yeye kufanya maamuzi ambayo wewe unafikiri kwamba ni sahihi kuweza kuyafanya. Lakini kitu cha tatu, lazima ufahamu kwamba yeye pia ni mtu ambaye ana utawala wake kwenye akili. Yaani lazima afanye kile ambacho yeye anafikiri ni sawa kuweza kukifanya. Kwa hiyo kama ana utawala wake katika akili, basi ni lazima umpe nafasi, uwe na subira katika hiko ambacho ulichokuwa nacho au katika kipindi ambacho mnapitia. Lazima uwe na subira juu ya huyo mtu, umwache kwanza afikiri vizuri, ajipe nafasi, kisha ndo aweze kutoa jawabu. Lakini ukimlazimisha, maanake ukitaka wewe aende unavyotaka wewe, ni ngumu sana na hamwezi kufika. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu ambavyo nahisi labda vinaweza vikakusaidia. Utakiwi kumjaji mtu kuhusu kitu chochote katika maisha yake. Kama una lengo la kumsaidia, basi mfate, msaidie.
Lakini kama hauna lengo la kumsaidia, usianze kusema fulani mbona hivi, fulani mbona hivi. Hujui anapitia katika hali gani. Wakati mwingine anapitia kwenye kipindi kigumu sana ambacho kinataka ukaribu wa mtu aweze kukaa naye, ashauriane naye. Lakini sasa unapokwenda ukaanza kusema yule hivi na hivi hivi na hivi, sifikiri kwamba hii inaweza ikawa njia sahihi ya kuweza kutatua matatizo ambayo yuko nayo. Hayo naona ukiyafanya yatakusaidia kidogo katika haya matatizo ambayo uko nayo. Okay, shukran sana. Okay, wakati mwingine. Asante.